Kwanza ni wasalimu wote mliopo hapa. Hapa ni mbele ya kanisa letu la Cathedral, Holy Ghost Cathedral Mombasa, Jimbo Kuu Katoliki la Mombasa. Leo tuna maandamano ya Ijumaa Kuu, na Ijumaa Kuu tunaelewa ni kwamba inatukumbusha moja katika zile siku tatu muhimu ambazo twaita Juma Kuu, Holy Week. Holy Week tumeanza juzi au jana tuseme Alhamisi, ambapo tunaadhimisha Kristo akiingia tangu aingie Yerusalemu wakati ule alipokuwa na karamu yake ya mwisho na wanafunzi wake. Aliwakaribisha akiwaambia ana moyo ni mzito, moyo unauma, na akawaalika wale chakula cha mwisho. Akiwa anakula chakula cha mwisho akawadokezea kwamba mmoja wao atamsaliti, na wakawa wanaulizana ni nani huyu. Baadaye tukagundua aliitwa Yuda Iskariote, ambaye alikuwa ni mweka hazina wa kundi hilo la wafuasi wa Yesu. Alimuuza Yesu kwa vipande vitatu, kwa wale Wayahudi na wale wanadini waliokuwa hamtaki na hampendi Yesu. Waliadhiria kumuuza ili auawe. Alhamisi Kuu hiyo ni jana. Leo ni Ijumaa Kuu. Katika kumalizia chakula chake, Yesu alishikwa na wale walioandamana ili wampeleke wamshtaki. Leo Ijumaa hii tunakumbuka akiwa ameshtakiwa auawe. Sababu zake ni nini? Eti alisema atalivunja lile hekalu la Yerusalemu na kulijenga mara tatu baada ya siku tatu. La pili, alishtakiwa kwamba yeye amekuwa na umaarufu, hata alipofufua yule aliitwa Lazaro, wale Wayahudi walisema huyu tukimwacha aendelee na kazi hii ya kufufua fufua watu, ataweza kuwa watu hawa wote watatuasi. Basi baada ya kushtakiwa akapelekwa kwa wale wakuu wa makuhani, wakaona kazi hii nzito, wakampeleka kwa yule aliyeitwa Pilato ambaye alikuwa ni Mrumi. Pilato anasema mimi sioni kosa. So Ijumaa Kuu ni siku tunapowakumbuka wakati ambapo Yesu alikamatwa na anahukumiwa. Hivi leo tunaanza hapa kanisani tukifuata mambo mbalimbali aliyomkabili njiani. Alikutana na watu wakamlilia, kina mama wakamsikitikia, wengine wakampangusa macho jasho, wengine walisema hauawe, hauawe. Kuna mchanganyiko wa watu pale ndani. So siku hii ambapo pia tunaadhimisha mwelekeo wa sikukuu ya Pasaka, ambao kesho Jumamosi ndio siku yetu ya tatu, ambao tunasema walipomtundika na akafa msalabani jioni saa 9, Yesu hakukaa muda mrefu, kwa kuwa alikuwa ameumizwa, alikuwa ameteswa, na mwishoni akafa. Na baada ya kifo, upande mmoja akiwa amewekwa mwizi na mwingine upande wa kushoto, na watu wachache wakiwa pale. Mitume wake wengi walikuwa wameshakimbia, kabakia wanaomfuata kwa karibu. So njia ya msalaba ni kukumbuka zile vituo Yesu aliyoendea na jinsi njiani alichapwa na wale maaskari, na jinsi njiani alipoanguka akainuliwa, na jinsi njiani kutukumbusha hali zetu hata na sasa, kwamba changamoto zetu ni nyingi, matatizo yetu ni mengi, misalaba yetu ni mingi, tunaweza kusaidiana iwe miepesi. Katika nchi yetu sasa tunapozungumzia na ulimwengu mzima kwa ujumla, Mambo hayaendi kama tunavyoita kawaida. Ukisikia, ukisoma, ukitizama runinga au radio au mitandao mbalimbali, utakuta kuna mauaji mengi ya watu wasio na hatia, watoto, kina mama, nchi nyingi za karibu na za mbali, na kuna watu ambao wanaendelea kunyemelea miji, kunyemelea nchi za wengine. Kanisa wakati kama huu tunajitambulisha na watu kama hao na kukemea vita ambavyo havifai, kukemea hali ya uongozi ambao haufai, na kukemea watu ambao wanatumia silaha kuangamiza maisha ya watu, wengi wao hawana hatia. Kwamba sala yetu ni sala ya kuandamana na wanaochoka, wanaoshambuliwa, wanaopata shida, na sio tu Kenya, ni dunia nzima. Kumbuka katika kama huu nchi ya Yerusalemu ama ya Uyahudi Israeli, huwa watu wengi huja na walikuwa wakija wengi kama Waislamu, kwa sababu kanisa lao pia El Aqsa ni moja katika mahali watu hukutana, Wayahudi, Wakristu wanaomalizia mfungo wao. Ndugu zetu Waislamu juzi wamemaliza kitambo kidogo, lakini wakapewa siku zingine 6 za kujitakasa zaidi wale ambao wanaweza. Kwa hivyo tunaunganika na wote kama wananchi wa Kenya, sisi tukiwa hapa kuandamana na nia ya yule anayeumia, kuandamana na shida ambazo zinakumba dunia nzima, kuandamana na mambo tunayohimizwa na dini zetu mbalimbali, tuwe watu wa amani. Juzi akija Yerusalemu tulimwimbia mfalme wa amani, Yesu mfalme wa amani. Sisi sote tuwe wafalme wa amani. Palipo na machozi tufute machozi, palipo na giza tutoe, tuweke mwanga. So zetu ni magumu, na bila kuenenda katika kila kitengo, kila mtu anaweza kujiuliza, je, mimi nashinikiza amani na haki, haki na amani? Naweza kujiuliza hivyo. Na tulikiwa hapa pia tunajulishana sote, wawe ni Waislamu, wawe ni Wakristo, wawe ni Wahindu, wawe ni kina nani. Sisi mvua ikinyesha ya Mungu hutunyeshia sote pamoja. Changamoto tukiwa nazo nasi twapatwa na changamoto yetu, tunazo za kutosha. Hivyo basi tunapoanza maandamano, msalaba huu ni mzito hata kwa mimi, lakini aliyekuwa na Yesu ulikuwa mzito zaidi, kwamba mwishoni alifariki, na akiwa katika kualika wale mitume akiwakiitana kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kilio cha wengi ambao tunalia sasa. Nikiongea na watu popote pale, kila mtu anatikisa kichwa akisema, I don't know where we are going. Yes, I don't know, you don't know. The right choices for the nation. Ni nani atakayeweza kutuongoza katika haki na amani? Kwa hayo machache, niwatakieni nyote mnaonitizama heri na baraka ya kipindi hiki ambacho ni cha uchungu, ni cha huzuni, lakini kwa njia moja tunajua mwishoni kuna ufufuko. At the end of the struggles of an athlete ni ile shahada anaopata baada ya mazoezi ya ugumu wake wa kufanya mazoezi ya imani, ya sala, ya kusaidia na wengine ambao hawajiwezi. Kwa hivyo ndugu zangu, mliponitazama popote mlipo, tuko hapa kusema herini na muwe na baraka ya wiki hii kuu, na mpate afueni katika changamoto zenu, katika mateso yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Moja na swali.